Jinsi ya kutengeneza hesabu za biashara ni mwendelezo wa video zinazohusu utengenezaji wa hesabu za biashara. Video iliyopita ilieleza mambo matatu wakati wa kutengeneza taarifa ya gharama za mauzo ya biashara. Video hii inaeleza njia mbili za kufahamu faida kubwa ya biashara. Tunaomba subscribe huduma zetu ili usikose video za Tan Business Channel zinazotoka kila wiki. Sasa hebu tuangalie umuhimu wa kufahamu kama biashara imepata faida. Upatikanaji wa faida ni muhimu sana katika utengenezaji wa hesabu za biashara, kwa sababu huchangia kufahamu kama biashara imepata faida au hasara. Biashara yoyote ambayo ni endelevu ni lazima ipate faida. Kama hakuna faida, maana yake ni kuwa biashara inapata hasara, na hili sio jambo zuri kwa biashara yoyote. Kuna aina mbili za faida katika biashara. Faida ya kwanza ni faida kubwa au inaitwa gross profit kwa Kiingereza, na faida ya pili ni faida halisi au kwa Kiingereza inaitwa net profit. Video hii tutaeleza faida kubwa ya biashara ambayo ni gross profit, na video itakayokuja tutaeleza faida halisi ya biashara, yani net profit. Sasa hebu tuangalie faida kubwa ya biashara. Faida kubwa ya biashara hupatikana kwa kulinganisha mauzo ya biashara na gharama za mauzo ya biashara. Iwapo fedha ya mauzo inakuwa ya kiasi kikubwa kuliko kiasi cha gharama kilichotumika kufanya mauzo, hapa biashara inakuwa imepata faida kubwa, yaani gross profit. Kinyume cha hapo ni kuwa biashara imepata hasara. Njia mbili za kufahamu faida kubwa ya biashara, yaani gross profit. Kwa mfano, tunataka kufahamu kama biashara ya mfanyabiashara anayeitwa Bwana Mangi imepata faida kubwa au hasara mwezi Agosti. Hatua ya kwanza ni kufahamu gharama za mauzo za mwezi Agosti kama zinavyoonekana kwenye video. Hatua ya pili ni kutengeneza taarifa ya mauzo ya biashara ya mwezi Agosti kama inavyoonekana kwenye video. Sasa basi, tukilinganisha taarifa ya mauzo na taarifa ya gharama za mauzo ya biashara ya Bwana Mangi, tutapata ripoti ya faida kubwa ya biashara ya Bwana Mangi kwa mwezi Agosti kama inavyoonekana kwenye video. Sasa hii taarifa inaonyesha kuwa mauzo ya biashara kwa mwezi Agosti yalikuwa ni 1,546,500, na gharama za mauzo kwa mwezi huo wa Agosti ilikuwa ni 2,400,000. Sasa ukilinganisha mauzo ya biashara na gharama za mauzo, utaona hapo kuwa kunakuwa na hasara, na hasara yenyewe ni shilingi 853,500, ambayo ni hasara iliyopatikana kwa mwezi Agosti. Tumefika mwisho wa video yetu inayoeleza njia mbili za kufahamu faida kubwa ya biashara. Tunakuomba subscribe huduma zetu ili upate video za Tan Business Channel zinazotolewa kila wiki. Asante na karibu tena.